Ha? Hey! Watu hawaogi huko. Kuna maji huko? Yesu alioga kama mtu. Alipita. Alinuka katika kunuka kwa mwanadamu. Hana sura, hata tutamani kinya. Ushamuona kichaa? Ukamtamani hata kumwangalia sura. Huyu hali ya mwanadamu. Akashuka chini mahali pachafu. Mbona kitu? Mahali pachafu pa mwisho, ambebe mpaka aliyechafuka. Huko amefungwa, watu wanakimbia mchaka mchaka, uchi uchi, mkuku mkuku, hawana mavazi. Mpo lakini? Hali hii ilidhihirika akiwa pale msalabani. Kama mnawatoa watu kutoka wapi? No nguo. Watumwa, mtumwa anavaa suti kama hivi. Sio watumwa siku hizi hawa. Watumwa kama mtumwa. Mtumwa atobolewa huko afanya afanye. Uchi tu, uchi tu. Na bonde bonde tu. Wanapigishwa kazi usiku na mchana. Hakuna kulala. Watu wanalia, wanakufa. Wanalia, wanakufa. Wachafu hawafai. Ukiona hivi hawana sura kwa kuwatamani. Kama mche mororo, mche uliokonda, lakini si hivyo, kama mzizi uliobanwa na ardhi iliyopata moto, imeshikwa hapo ndani, kama mzizi kamekonda, kamepoteza maji, kanapepea tu hivi, kaka mti kamekonda, kameisha. Huwezi pata hata kuni hapo. Kwisha kabisa kabisa, maisha yameliwa kabisa kabisa. Roho akaambia ndo tunakwenda hilo hali halisi ya ukombozi wa watu wangu. Halo, tumetoka huko. Yesu amekutoa mbali, amekutoa kusikofaa. Ukichezea wokovu na kutokuelewa mambo haya ni shida. Tumetolewa kwenye nchi ya ukame, nchi ya tabu, nchi ya misiba, nchi ya vilio, nchi ambayo hakuna kuangaliana. Unamwangalia nani akusaidie, nani akusaidie? Watu wamekuwa wabaya, wanatumikishwa hapa uzinzi, hapa ulevi, hapa hivi, hapa vile. Ni utumwa, utaki, unataka, unalazimishwa kufanya mambo yenye kuletea aibu. Aibu zimejaa kila kona leo. Wazee wanapata aibu, wanafanya mambo ya ajabu ya kipumbavu. Au si wazee? Wazee wa mama, wazee wa baba waliochanganyikiwa duniani huko ni wapumbavu. Hata shikamo yako ni vigumu hata kupatia. Hata mamkiaje huyu anastahili heshima ya shikamoo. Naambia mzee mambo poa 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 poa. Na wengine ukiwapa heshima wanakudharau. Au mbona unaniamkia mimi? Sasa unataka nini wewe? Wamekuwa hawana adabu. Hakuna heshima. Ni watumwa. Hakuna aibu ya uovu, ni watumwa. Wanafanya mambo yasiyowapasa. Vijana nao ndio usiseme, ni vituko. Kuna mambo magumu kule alikwenda Yesu. Sio rahisi tu kwamba unajua akaenda nyikani akijaribiwa akamshinda shetani, akamshinda, aliyopitia ni maisha yako mwenyewe moja kwa moja. Alipoona njaa huko jangwani, anasema okay, sema desert, sema is a dry, sema like a desert, a dry barren area of land, desolate land, ni nchi ambayo imekuwa isolated, nchi ambayo imetengwa, haifai kabisa, tulitengwa, unajua. Halo, tukatupwa mbali shimoni, mbali, tumetengwa, lakini is a waterless land, ni nchi ambayo haimwagiliwaji maji, hainaga maji, ni nchi ngumu, hakuna mvua, huko ni jua na kuumia, hakuna kivuli. Waterless land ni jangwa kame, jangwa Nchi kame ni eneo la nchi tasa, hakuna kuzaa kitu pale, lakini nchi ya ukiwa, Yesu alipita huko. Halo? Lakini ni nchi isiyomwagiliwa, ni nchi ambayo isiyotoa haki. Hata ungepanda kwamba haitoi haki. Ni nchi ya dhuluma wakati wote. Ni dhuluma, maisha yamedhulumiwa. Hello? Maisha yameliwa, watu wanalia. Please, Yesu amekutoa huko. Ni nchi ambayo haiwezi kuleta zawadi yoyote katika maisha ya mtu, hata ungelima haikupi chochote. Ni nchi ya adhabu, ni kama adhabu. Ni nchi ya kuadhibiwa. Tulikuwa tunaadhibiwa huko kama vile Misri. Halo? Halo? Mwenye kuwafunga na waadhibu. Sema kwa jina la Yesu. Yesu amechukua adhabu zote. Maana imeandikwa, nani atakayewahukumia adhabu? Mimi nimeshabeba haya mambo yote. Ni nchi ya adhabu, watu wanaadhibiwa. Jamani, kuna adhabu. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa adhabu. Sometimes umasikini ni adhabu. Naambia ukweli, umasikini ni adhabu. Kuna mambo yamekuwa adhabu kwenye maisha. Ni nchi iliyotengwa mbali na kuachwa. Watu tuliachwa, hatukutazama tena. Yesu amekuja kututoa huko katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hii ndio nchi yako. Haya ndio mazingira ambayo tunakaa. Yesu akaingia kule. Halafu mwenye mji, si nimekwambia tutakuja tuangalie yale yote matatu baadaye. Baadaye yale la kwanza, la pili, la tatu, akijaribiwa yote. Halo, kwenye nchi hiyo kame mbaya, huko huko umechoka, una njaa, wewe chakula ni kweli, chakula hakipo. Yesu, si unaona hakuna chakula? Ndio, umekaa siku 40 hapa hamna chochote, umetembea hapa mpaka umeenda kule ukarudi, huyo akasema umezunguka huko hamna kitu. Sasa issue ni jiwe hii. Change. Wewe ni mwana wa Mungu, una uwezo, hapa ndio nchi yako. Sasa wewe kama umeingia umefanya kidume, mwana wa Mungu, mawe. Mr. Maneno. Au sio bwana? Si umekuja huko? Umekuja kwenye nchi, umekuja kutalii, umekuja kuangalia. Unajifanya wewe mjanja, mwanaume, Yesu umezaliwa mwana wa Mungu. Hapa mara nyingine naomba nikupe tu ushauri kwa kuwa ni mwana wa Mungu, mawe kuwa mkate. Jibu lake lilikuwa nini? Mtu ataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, ila kwa neno la Bwana. Halo? Taambizana baadaye maana yake nini hiyo aya. Huku jangwani nimekuja na neno la Bwana. Hawa watu watafufuka kwa neno la Bwana. Hawa watu waliumbwa kwa neno la Bwana. Hawa watu watakuwa hai kwa neno la Bwana. Kwa hiyo wataishi. Vile umewaua na kuharibu kiroho, wataishi kwa neno la Bwana. Shetani hapendi kusikia neno la Bwana. Ilikuwa silaha na mwiba mkali kwake. Naambia kumbe una majibu, una solution ya watu hao. Lakini si hivyo tu, bado kuna mambo mengine. Chap chap akamwingiza kwenye kona ya kujitupa chini, kumjaribu Mungu. Akaambia never. Chacha akaambia sasa hapa unaona umaskini, nataka nikupendele wewe tu peke yako, au vipi? Hii nafasi ya upendeleo. Piga magoti na kukupa hizi mali sababu njaa itatoka. Hii nafasi ya akatoa nafasi ya upendeleo. Nafasi ya upendeleo kidogo utafanyaje? Sema nafasi ya upendeleo. Jamaa, hii nakwambia ukweli, hii ni nafasi ya upendeleo. Hawa watu hawajajua. Not joking. No. Hii ilikuwa ni nafasi ya, na hiyo nafasi ukiangalia imemwagwa sana leo ipo. Nafasi ya njoo ofisini bwana. Nafasi ya upendeleo. Lakini tukifanya moja mbili iwe sheria tu. Tutakaa pamoja kwenye kiti kizuri.
Nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo only you Jesus, only you. Kaona hapa sasa kule baya. Kwa hiyo nafasi ya upendeleo. Hii hali hapa ni mbaya kama ulivyoona, maana sina sababu ya kukueleza, mwenyewe umejionea siku ngapi jinsi hali ilivyo mbaya na umaskini. Hapa hakuna biashara utafanya, hapa hakuna, hapa ni kufa tu. Na wewe unakaribia kufa sasa. By the way, kaambia mimi nitaishi kwa neno la Bwana. Mimi naishi, mimi naishi kwa neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akamwambia Milego unakufa hapa, change wewe. Akaambia mimi naishi. Akaambia ah. Huyu kumbe yes, mimi naishi. Sifi. Mimi sio kufa. Najua kuna chakula mimi niishi kwenye hali hii. Na hicho ndicho ambacho nitawapa hawa watu. Wataishi wote kwa jina la Yesu. Uishi kwa jina la Bwana. Sema uishi kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa, Mungu anatuma neno ili kuwaokoa watu na kuwatoa katika maangamizo yao. Tulikuwa tunaangamizwa jangwani, neno limetumwa tuishi kwa neno. Linasema nini? Unatii, unakubali. Mungu ameileta utajiri kwenye maisha ya kwako. Huwezi kuwa maskini tena katika jina la Yesu. Umehamishwa kutoka jangwani. Nafasi ya wewe sasa hivi kufanikiwa iko wazi. Mbingu zinashangaa kwa nafasi ya utulivu. Iko open, iko wazi kwa Mungu wako. Leo anakuja na mbwembwe nyingine ya ujanja, unajua maisha magumu sana, ulokole huu, kuna hela za chapchapu hapa, ukifanya hivi na hizo, hiyo ni miradi mingine ameibuni baada ya kuona amefeli kwenye kona kubwa pale.
Amen.
Sasa usichanganyikiwe hapa. Mungu ndiye anayekupa nguvu za kuwa tajiri. Una Mungu aliyekuokoa sasa.
Amen.
Uwe tajiri kwa jina la Yesu. Nasema uwe tajiri kwa jina la Yesu. Nasema uwe tajiri kwa jina la Yesu. Nasema tena uwe tajiri kwa jina la Yesu. Nasema tena uwe tajiri kwa jina la Yesu. Ile kona mbaya tumetolewa. Yesu ameenda pale, jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ameshinda pale pabaya. Alipita kwenye hali ngumu ya kuzidi hali ambayo tunaipitia. Amezidi pale. Yaani ameweka na ziada. Amefyonza nguvu zote akaongeza maili kadhaa. Kwamba ni hata ungefurukuta hapo wafikii watu wangu tena. Ndio maana akasema kanisa langu nimelijenga kwenye mwamba, milango ya kuzimu haitalishinda tena. Umasikini wake kule jangwani usikushinde hapa. Sitaki mtu ambaye bado anakaa jangwani saizi hapa. Yesu ameshaingia huko. Je, hujamwona bado? Wengi walikonda kama mzizi kwenye nchi kavu kwa ajili yako ulivyokonda wewe hapa. Ulipandwa kwenye hii dunia ya kwamba wote ustawi, lakini ona sasa ulivyokauka na kunyongeka baya sana, na mizizi yako haina afya tena ya kula uzuri wote. Ni nchi imeota machuma, hakuna kivuli, vijimiti vyake vimekonda, vimechoka, hakuna nyasi. Bwana amekutoa kule mbali. Haleluya, mtu wa Mungu. Nasema haleluya, mtu wa Mungu. Sasa ndio tunaona hapa jangwa hili, sawa eh? Kwa hiyo kapelekwa jangwani, tumeona mazingira yake ni desert, tumeona ni dryland, ni ukame, ni tasa. Sasa umenipeleka hapo kufanya nini? Yeah? Swali. Holy Spirit, yes. Umeniongoza sawa by your command. Yes. Wapi? Kwenye desert. Nimesoma mazingira ya nyikani, ndio hayo. Kame, kavu, mawe tu, vumbi. Sasa umenileta huku kufanya nini? Somo kubwa huku ni ili upate kujaribiwa.
Amen.
To be tempted. Halo? Hapa si mahali pazuri. Hapa ni mahali pabaya, namba 1. Tumeona kwa sio? Hapa ni mahali pa msukosuko. Unasikia? Ni mahali pa nini? Pa misukosuko. Nimekuleta Jesus hapa mahali pa msukosuko. Maisha yake yamejaa misukosuko, yamejaa matatizo, yamejaa ugumu. Nimekuleta hapa ili ushinde. Haleluya.
Ukabiliane na haya mambo. Ndio waliyapata haya kwa uhalali kwa sababu ya dhambi na maovu yaliyofanywa, lakini sasa tumekuta hapa, hawa watu hawafai kukaa hapa kwenye misukosuko, na wewe ni wakili wao. Lazima uwe kwenye misukosuko hii kwa ajili yao. Ndio maana kwa ajili yetu, haleluya, alipigwa kwa ajili yetu, alionewa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu alipita misukosuko ya namna hiyo. Hello. So to be tested. Mstari wa ngapi nasoma? Then for what purpose? Huko nimeona mazingira magumu mabaya, sasa unaipeleka kwa nini? For what purpose? But to be tempted, number one. Number two, to be tested and tried. Number three. Amplify nasema nini? Nasema hivi. Number one, to the wilderness to be tempted. Pale Kiingereza nasema hii tu ajaribiwe, sio? Ha? Ajaribiwe na unyambulisho wake mwingi, si tukijaribiwa hapo. To be tempted, number one. Number two, to be tested. Number three, to be tried. Ajaribiwe, apite kwenye changamoto. Tuchambue hayo mambo kwa haraka haraka. Then okay, number one, tempted, kujaribiwa. Nini maana yake? Hii ni entice. Neno to be tempted ni entice or attempt to entice someone. Hii ni namna ya kushawishwa, ushawishi, kushawishiwa. Unapita kwenye mazingira magumu, halafu yanakushawishi ufanye mambo fulani. Ha? Unapitishwa ili kujaribiwa. To be tempted ni entice or attempt to entice someone, namna ya kushawishi, kutaka kumshawishi mtu, lakini nasema ili kufanya jambo kwa au kupata kitu au kuvutiwa na kitakachomvuta, si katika faida bali katika hasara. Ndio maana ya to be tempted, kwamba unakwenda kushawishiwa, unapelekwa ili uvutwe kwenye hasara, ufanye jambo lakini likutolee matokeo ya hasara, sio faida. Halo? Mara nyingi tunashawishiwa, tunavutwa kwenye hasara. Mwambie aliyeegamia kiti achangamke, maana saa yake ya uovu itakaribia. Amelala amesinzia hivi, changamsha. Ni watoto. Halo? Shawishwa. Nimesema maisha mengi leo tunaangushwa kwa kushawishiwa. Au shetani mshawishi. He's a slanderer. Ni mshawishi, ni mwongo, ni mtegaji. Anashawishi. Kumbuka alimshawishi Adam, sio? Na mke wake, au kama vile kwa faida fulani hivi, lakini kumbe ni kwa hasara, ni jaribu, ni mtego. Kwa hiyo ili Yesu apite kule, akapita huko, akutane na hiyo mitego, haleluya, ambayo imewanasa wanadamu wengi, wote imewanasa. Yeye akapita pale ili akashawishiwe, alafu ashinde kila aina ya ushawishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili wewe ushinde kila aina ya ushawishi. Kuna vishawishi vingi duniani leo kwa namna nyingi, wa baba, wa mama, wa dada, wadogo kwa wakubwa, wananaswa na vishawishi vya dunia, wanapata hasara. Ukiwa umekombolewa, haleluya, umetolewa hapa, maana yake utashinda kila aina ya vishawishi vya dunia. Kwa kuwa imeandikwa, huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Ni hiyo imani yetu, ni ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa lazima uzaliwe katika Kristo Yesu Shida na wewe una shida. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Leo watu wanashindwa na zinaa, wanashindwa na uasherati, wanashindwa na uwizi, shawishi, tamaa zimejaa. Ndio hiyo ndio kazi ya jangwani. Huwezi kufaulu, huwezi kutoka jamani, huwezi ku Yesu aje huko.
Amen.
Umwone Yesu huko, amekuja ashinde huko, utoke huko na ushukuru amekuja huko. Ni furaha. Nchi ya waliokaa gizani nuru imewazukia. Haleluya. Sikia vizuri. Oh, nimalizie kwa maneno haya. Neno tested, naenda kwa haraka. To be tested, hii ni kupimwa. Kwa hiyo mambo haya matatu alikwenda kuyafanya kule nyikani, ndio sababu kubwa, ili kupimwa. To be tested, kupimwa. Take measure to check the quality. To be tested, hii ni kuchukua vipimo kuangalia ubora. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Yesu ni Bwana. Kuangalia viwango, haleluya. Kiwango chake huyu kikoje je ukilinganisha na hawa duniani na wale walionaswa. Yesu je naye yukoje? Viwango vyake vikoje? Je, ni wa kufeli ama si wa kufeli? Mshangilie Bwana maana Yesu si wa kufeli. Haleluya. Kwa hiyo alipelekwa rasmi na maalum kabisa ili akapimwe viwango, na mpimaji wa viwango akatokea akasema, wewe, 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 wewe. Akampima kwenye njaa, akaambia kuna chakula tunakulaga, mimi ni Mungu. Haleluya, ni mwana wa Mungu. Ndio kama ni mwana wa Mungu, nakula chakula kutoka kwa Mungu. Mungu ana supply my food. Siishi tu kwa mkate ukiona hapa hivi, na naishi kwa neno la Mungu pia hapa nilipo. Lakini akapima kwenye kipimo cha kumjaribu Mungu kijingajinga tu, kwamba nyoka huyu hapa, haya akung'ate basi, hana sumu huyu. Ambia, come on you people, imeandikwa usijaribu Bwana Mungu wako. Hatutakuwa wajinga wajinga wa kujaribu vitu vyenye kutuua. Wanyoka kama hii hapa hapa sitoboe. Ambia hivyo hivyo tu, ning'ang'ana hivyo hivyo, ni ujinga. Hapo utoboe utoboe, changamka. Ambia Mungu atanisaidia tu, utapigwa. Hapo napo akashinda. Lakini akajaribiwa kwa masuala ya hali ngumu ya maisha na hali mbaya ya ukame na jangwa hii, akapewa nafasi ya upendeleo kwamba ole yu, katika wote duniani sijawahi kumpendelea kama wewe. Wewe tu nitakupa everything kama mwanangu wa kwanza, yani nitakummilikisha mali. Tena sio wa kwanza, mwanangu wa pekee, yani hamna mwingine, wewe peke yako, nakupa mali zote za kwako, wewe tu. Nafasi ya upendeleo. Mitego kama hiyo wengi tunanaswa bila kuelewa, kijinga, maana bado angeifufua kwenye maisha yako. Sasa umeokoka na wewe umetoka nini vipi? Anatamani akurudishe kwenye jangwa. Sema kwa jina la Yesu, sirejei jangwani tena, sirejei kwenye ukame tena, sirejei tena kwenye utasa, katika jina la Yesu. Kwangu kuna maongezeko hapa, kwangu kuna maongezeko hapa. Kwa hiyo ni kupima, take measure to check the quality, yes, to check the performance, to check the reliability of someone or especially before putting into widespread for use au kwa majaribio. Kwa hiyo ni kupimwa ili kutazama ubora, kuangalia utendaji, performance. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu, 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 Yesu akajaribiwa performance zake zikoje. Je, ni wa kufeli huyu? Lakini hapa ikawa mpaka ile asili, ni wa asili gani? Uhalisia wake ni upi? Hii ilikuwa ni test ya ajabu sana. Haleluya. Kwamba huyu anafaa sasa kuwa distributed, anafaa sasa kusambazwa, anafaa kuaminiwa na ulimwengu. Haleluya. Huyu anafaa kuaminiwa, huyu anafaa kufuatwa. Haikuwa rahisi, lazima amehakikishwa. Ukiwa ndani ya Kristo, wewe umehakikishwa ndani yake kwa jina lake takatifu kwamba unafaa kumiliki. Sasa nchi itakurespect, nchi itasema naam, huyu anastahili kupokea utajiri, huyu tumbariki. Sasa mbingu kwa ujumla wake anastahili huyu. Sasa ni mmoja katika sisi. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa okay. Uhalisia, utendaji wake na uhalisia, lakini na asilia yake hasa kabla ya kuenezwa kote kote, tayari kwa kutumiwa au kufanyiwa kazi. Kwa hiyo alitestiwa kwanza kabla ya kuwa distributed. Kabla ya kwenda kuhubiri kwanza alipita kwanza kwenye jangwa la hawa wanaokwenda kuwahubiri. Halo? Ila kama mimi nimeshinda, nitawapa uzima. Ndio ameshashinda huko kwenye jangwa, nitakutoa jangwani. Ninao uwezo wa kukutoa jangwani, ndio ninao. Niliingia huko nikatoka huko, nina uwezo wa kutoa kwenye jangwa. Kwa namna moja ama nyingine, ni kama jehanamu ile pale, ni kama aliingia kwenye jehanamu ya wanadamu mbaya isiyofaa, yenye vilio na simanzi na huzuni kubwa. Halafu akashinda, akatoka, akatangaza ushindi kwa walionaswa kule. Katika jina la Yesu, uwe tajiri, usiwe maskini tena. Kwako mambo ya wote, utajiri wote, kusiwe na utasa tena, wala kuzaa mapoza, wala jangwa na jua kali. Hautapigwa na jua kwa jina la Yesu Kristo. Naam, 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 naam. Yeah. Namba 3 na mwisho, tried. Akawa tried. Tried ni kama trial. Is a trial. Trial. Hii ni uhakikisho. Hapa imejaa tu ni kuhakikishwa. Ili kuhakikishwa. Aliongozwa na Roho wapi? Nyikani. Nani anamuongoza? Roho wapi? Nyikani. Kufanya nini? Kuhakikishwa. To be tried. Yeah. To be proved. Kwamba huyu hapa tumemprove huyu mtu, tumemhakikisha, tumemthibitisha. Hallelujah. Anafaa sasa duniani kote. Halo. Anafaa kuaminiwa. Huyu ndiye hasa. Shetani hapa amekwama. Hallelujah. Woo. Oho. Halo, halo, halo. Baada ya hapo jamani, pumbavu nikawa na hasira kali na mwinda kila kona. Kila mmoja anambia wewe, nimeshakufelisha kule, ni wakati wangu nihubiri Injili. Wanaohubiri Injili watu ambao wametoka. Wewe hivi umeshindwa kule, utapigwa, utazimishwa. Huwezi kufanya chochote kabla hujahakikishwa. Watakuzima. Watakuzima ambao tunamzima. Nimepita, nimetoka. Injili yangu isikiwe sasa. Haleluya. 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 Bwana baba yangu amesema, Baba, msikieni yeye. Nimekuja hapa kupambana na wewe, watu wanisikie. Watamsikiliza aliyeshinda, watamsikiliza mwenye nguvu, watamsikiliza aliye na baraka za Bwana Mungu aliye hai. Huyu ana majawabu. Wewe unatumwa na majawabu. Dunia imekosa majawabu. Hapa utapona, hapa utafanikiwa. Na kweli anafanikiwa. Jamani. Aha, aha. Okay, to be used. Aha. Okay. Effectively, reliable before. Yeah. Make an attempt or effort to do something. Okay, hii nasema tumie katika namna ya kuthibitisha kwamba ufanisi wake umekaa vipi. Aha. Na katika ufanisi wake ni wa kuaminiwa kwa namna gani kabla ya, Lakini kufanya jambo ili kuonyesha uwezo, alikwenda kule ili afanye majaribio ili kuonyesha uwezo na umadhubuti katika kuweza mambo yote. Hakuna jambo lisilowezekana. Haleluya. Naweza mambo, naweza mambo, naweza mambo, naweza mambo. Kanisa linaweza mambo, hakuna lisilo. Yesu alihakikishwa kwamba huyu anaweza mambo yote, anaweza kupa utajiri sasa. Haleluya. Tukiwa tumemwamini hapa, anaweza kutupa mali, anaweza kukuinua kutoka chini na kukuweka mahali pa juu. Hautafeli wakati wowote. Haleluya. Amejaribiwa, amepita, amebeba, ameingia jangwa la kwako, amekubeba wewe ili wewe uwe salama. Umasikini wako umeshughulikiwa, ufukara umeshughulikiwa. Unajua tulikana na nchi ya huzuni. Maandiko yanasema nini? Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa kwanza kwenda pale. Amelaaniwa mtu wa namna fulani. Yeye ni kama, soma maandiko haraka hata nimalizie hapo.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake
Aya, mwacha Bwana. Enda kusoma. Atakuwa
maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema.
ndio. Jamani, atakuwa kama,
Fukara nyikani.
sema kwa jina la Yesu. Yesu ameingia kule nyikani. Au fukara na kawa nyikani. Na macho ya kuona na masikio ya kusikia. Unaweza kusoma. Wanasemaje hapo?
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema.
Hiyo ndio hali. Hiyo ndio kama fukara wapi? Yesu alienda huko nyikani walikofukarishwa watu, mafukara nyikani, hawana kitu, hawana Mungu, si ndio? Wamemwacha Bwana kwa sababu ya nini? Ya dhambi na maovu yao. Tulikuwa hali hiyo, wenye dhambi wote wako hali ile. Leo ukiacha neema ya wokovu umerudi kwenye ufukara nyikani. Kwa hiyo wamekamatwa watu, watoto ni mafukara, ni masikini, hawana Mungu, wamemwacha Mungu. Yesu anawatafuta, atakuwa kama fukara. Wapi? Nyikani wanakaa fukara, masikini, waliokwisha, hawana mbele wala nyuma wala pale, hohe hai, wabangaizaji, wala hawana cha kubangaiza, wanabangaiza havibangaiziki, ni njaa, ni shida, hakuna maji, kiu kali, kuoga hakuna, jasho mingi. Maisha gani hayo? Tunaambia bora kufa sasa. Maisha na maana gani? Ndio mtu anaamua hivyo. Bora nife. Amefikia hatua hiyo. No way out. Haoni pa kutokea. Ni jangwani, sioni pa ku. Na mashetani basi wewe niue tu. Basi yani wewe mimi nitakuwa mtumwa wako milele basi pote popote. Najua sitarudi tena. Yesu aliongozwa. Mimi hata njia ya kuendea huko ilibidi aongozwe. Halo? Halo? Anaonyeshwa mahali tulipo. Mahali penye ufukara, na Roho Mtakatifu anamuonyesha Yesu. Hebu sasa nikuonyeshe. Kwa hata namna ya kutoka huko inahitaji Roho mwenyewe akutoe huko, sio? Ndio. Jangwani kwa kupotelea, hata namna ya kurudi siwezi. Yesu mwema. Mshangilie Bwana Yesu aliyefanya kazi kubwa. Fukara nyikani. Endelea kusoma.
Hataona atakapotokea mema.
Hata ona yatakapotokea, maanake huyo hakuna Mungu huyu mtu unajua anaishi. Njoo nikuonyeshe Yesu, watu wako uliowajia hawaoni jema. Kila kunapokucha kusema afadhali jana, afadhali juzi, mambo mabaya zaidi, hali mbaya zaidi, tunalia kila kunapokucha. Sio kanisa, nakataa hapa kanisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mema yatokee kwetu, mema yatokee kwako, utajiri utokee kwako, ufukara uondoke, uhame kwenye nchi ya ufukara, uhame jangwani kwa jina la Yesu. Safari ya Yesu kwenda huko nyikani akiongozwa ina maana kubwa. Ni maisha magumu, makame, hakuna maji kule. Kufanya nini ili ajaribiwe na huo ukame na huo ufukara na hali ya kukosa kabisa, mpaka ifikie hatua adui aseme sasa hapa nampata huyu mtu. Yaani ni kama adui atoke hapa sasa nampata, akiwa ana 100% kwa hali aliyoifikia. Sasa huyu hapa mikono ameonyesha juu, nampata kirahisi. Leo akatokea sasa hapa, ambia hapa ndio kwenyewe, karibu ndio naishi na hawa ni watumwa wangu. Kuja kwenye jela kuona mazingira, okay good, na umekuwa mhanga, namna ya kutoka hapa haipo kwa namna nyingine. Hii ni jangwa kubwa, hakuna njia, hutajua. Wewe ni mwana wa Mungu, najua sasa kuna namna nyingine tena. Najua hapa uko kwenye target nzuri. Sema kwa jina la Yesu, nimetoka kwenye saa ya target ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitafia kule, nimetolewa huko, sigeuki nyuma huko tena, katika jina la Yesu. Ndio uone mema yakitokea, uone mema yakitokea. Kumbe kuna wakati mema yanatokea tu, si ndio? Maana yanasema nini? Hata ona mema. Kwa hiyo yanatokea, lakini macho haoni, lakini mema yanatokea. Safari ya ndoa yako, kwenye ndoa yako yaone mema, kwenye ndoa yako inayotarajiwa, inayokuja, iliyoko saizi, iliyoko, muone mema ya kuachilia katika jina la Yesu. Kuna mema yaje huko, yaje kwenye familia, yaje kwenye biashara, yaje kwenye ofisi yako, mema yaje huko, uyaone mema. Kanisa limekuwa linalia, linagaragara, linaona tabu, tabu kuishi tabu, kuwepo tabu, kufa tabu, kuishi tabu. Hapana, uone mema katika jina la Yesu. Uone mema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kusoma.
Bali atakaa jangwani,
Bali atakaa wapi? Huko nyikani, ndio huko wilderness, ndio hiyo desert. Aha.
palipo ukame,
Palipo, si nimekwambia? Alafu
katika nchi ya chumvi
nchi palipo ukame, nchi ya chumvi ile iliyolaaniwa haioti kitu.
isiyokaliwa na watu.
Ndio ile kwamba nchi imekataliwa, sio? Nchi imekame, imekataliwa. Kama umefuatilia tafsiri zangu za awali. Nchi ambayo imekataliwa, imetengwa, unakaa kule wewe. Hivyo Yesu alienda kule kule kipumbavu kule. Kwenye jela aliongozwa kule. Kwa hiyo huko kuna watu wamekaa, ndio hao hapa sasa. Wapo kule. Yesu akawatembelea kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia vipi huku? Naambia huku ndio maisha. Twafa kama hivi, jua kali, ukame, nini, tupu tupu. Hii ni nchi iliyolaaniwa, imekataliwa na sasa nimekuja kuwatoa katika nchi hii iliyolaaniwa. Wanamshangaa Yesu, anasema nini huyu? Anambia ndio, I am. Anambia ha, huyu bwana mkubwa, utakwenda huyu, nimekuja kukabiliana naye. Siku zile atatokea. Yesu akasurvey ile jangwa siku zote, akasurvey, akaangalia, akaambia namtaka mpumbavu yuko wapi hapa? Ubane, nimekubana kwenye kona nzuri ya njaa hapa nakupata, kwa sababu ya njaa nakupata leo, nakupata leo. Come on, mimi naishi kwa neno la Bwana kinywani mwake aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamaa akashangaa kweli, anashinda huyo jamaa, akashinda hapo, hapa amefeli. Akaambia no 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 no, kuna ingine bado. Akaambia hey, akamsikiliza. Hii ni mamlaka nyingine ameingia, sio?
Biblia inasema shetani akamchukua Yesu mpaka wapi? Akamchukua mpaka kwenye kinara cha tatu. Au ano, mpaka kwenye kinara cha hekalu. Sawa? Akabaki tupu. Shetani akamchukua Yesu, anachukua na shetani au? Yesu anachukuliwa nani? Akamchukua mpaka juu. Akaambia, hey, hapa hivi sasa nimekuchukua, nimekuleta, jitupe chini mwenyewe. Kwa kuwa imeandikwa hapo yuko kama yuko kwenye himaya. Halo? Shetani aliweza kukuchukua alivyotaka. Hey, akafanya kama alivyotaka. Akakuchezesha na Mungu wako, umkufuru Mungu wako hovyo hovyo. Yesu akaambia, katika hili hutawachukua na watu kirahisi na nini pale. Sikiliza, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Akaambia, hey, huyo hapa ananishinda. Akampa nafasi ya upendeleo. Sasa bwana, naomba uwe rafiki yangu. Sorry for everything, but now please tuweke mkataba mzuri. Tusaini mkataba. Naona maisha sasa yanakuwa hapa. Tusaini nini? Niko tayari kuachilia kila kitu. Naona kama uko nataka kusema, nataka niache kila kitu kwako. Tusaini mkataba. Akaambia mkataba hausainiwi kirahisi. Nenda zako shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha watu wangu. Ndipo akarudi kutoka wapi? Huko nyikani akiwa amejaa nguvu. Yesu Kristo, haleluya. Amejaa nini? Tayari kufanya ukombozi, kufanya wokovu, watu waokolewe, watu wakombolewe, watu. Amejaa nguvu. Sasa nguvu za kuponya, nguvu za kuokoa, nguvu za kuwatoa watu kwenye ufukara na kuwapa utajiri wao. Utajirike hapa, nguvu za kuona mema kwenye maisha yao. Simama kwa miguu yako haraka ili tuweze kuona yale mema ya Mungu kwenye maisha yako.
Yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Ya. Ndio. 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 Sasa hapa ni wewe, hapa nafasi yako hiyo. Halo, halo, halo. Halo. Changamkia hapa. Ha?
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Yes. Si tena ile iliyonyongeka kule imekonda kule kwenye ukame mkubwa. Aha.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hakuna hofu. Sema hakuna hofu. Sema hakuna hofu. Wakati wa kiangazi yo dunia inayumba yumba, pia mimi kwangu hakuna hofu. Kwangu kuna haki, kwangu kuna uzuri, kwangu kuna ubichi, kwangu kuna utajiri, kwangu kuna mali. Aha.
bali jani lake litakuwa bichi,
Jina lake hautanyauka. Sema sitanyauka tena. Unajua kunyauka ni kule kwenye ukame eti? Eh? Ni kule kwenye ufukara sasa. Hapa sasa hakuna kunyauka. Asinyauke mtu hapa. Bwana anasema asinyauke mtu hapa. Bwana anasema usinyauke hapa. Sema sitanyauka hapa kwa jina la Yesu. Sitanyauka hapa kwa jina la Yesu. Aha.
wala hautahangaika wakati wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
Wala hautahangaika.
mwaka wa uchache,
Mwaka biashara zimekuwa ngumu, si mashambani nini? Nalialia ovyo hapa sasa hizi kumekaa hivi biashara zimegoma, si magari hayafanye kazi. Tunasema Richard. Richard. Oh, unajua sijui kule shambani mifugo imekonda haina maji. Hautahangaika. Sema sitahangaika. Sema sitahangaika. Haya ndio Mungu anasema hutahangaika. Maana yake kwa badala ya fedha hautahangaika. Oh maya sina hela, mambo hutahangaika. Mwambie ndugu yako mahangaiko ya nini? Mwambie tena mahangaiko ya nini? Mwambie tena mahangaiko ya nini mteule wewe? Relax. Taratibu kidogo. Halo? Mahangaiko hautahangaika. Mose wakati wa nini?
mwaka wa uchache wa mvua.
Mwaka wa Miaka ya uchache. Kuna miaka mwaka huu kidogo, safari hii majazo yameenda hivi hivi, wewe hautahangaika. Nashangaa watu wanahangaika, wanakimbizana. Basi unajua tena hali imekuwa ngumu, unajua basi watu wanakuwa wanakimbia huku na huku, kazi inasambaratika, hali ngumu. Sikiliza, hawatahangaika, watakaa kumwabudu Mungu wao vizuri, watafurahi katika Bwana Mungu aliye hai, watajaa nyumbani mwa Bwana kama kawaida. Hakutakuwa jambo la kuhangaika. Bwana amewatenganisha na kuhangaika. Haleluya, haleluya. Tumetoka kwenye nchi ya ukame, maana huko ndio wanahangaika jangwani, wanahangaika maji, wanahangaika chakula, lakini kwenye nchi hii ambayo Bwana amekuweka hautahangaika mwaka wa ukame. Ukame ukija njoo tu, no problem. Mwana wa Mungu hatahangaika. Oh, sasa watu wanaelewa haya, lakini au ni kama hadithi. Hawatahangaika. Hutahangaika, hutayumbayumba, utakaa stable. Hallelujah. I like this. Endelea kusoma.
Wala hautaacha kuzaa matunda.
Wala hautaacha huo mwaka wa uchache wa hautaacha kuzaa. Sitaacha kuzaa. Eti mvua zimekosekana, sio nyingi. Mvua zimekuwa nyingi, zimekuwa chache. Kuzaa kwangu kuko pale pale. Haleluya, haleluya. Kuwe na jua ama kianga ama mvua, sitaacha. Nitabaki mtakatifu, nitabaki na baraka, nitabaki na utajiri. Hakutakuwa na kuhangaika. Kuzaa utazaa. Hakuna, unajua mchungaji, inategemeana na hali ya hewa. Hiyo achana hiyo habari. Unasikia vizuri? Wewe umesema unajua hali ya hewa imeyumba kidogo, upepo kwenda kushoto. Hamna. Wakati wa uchache hautaacha kuzaa. Hautaacha kuzaa matunda. Haleluya. Huu haupo jangwani tena. Huu hauko nyikani tena. Huu umepandwa mahali pazuri. Haleluya. Oho, hauko kwenye nchi ya ufukara tena. Huu umekaa mahali pazuri. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Hapo ndio mahali pako. Hapo ndio mahali pako. Nasema hapo ndio mahali pako. Kwa masuala ya uchumi, hautanyauka uchumi wako. Utazaa wakati wote. Wakati wengine hawana matunda ya kuuza kama ni sokoni, wewe ndio unajaza fuso unapeleka sokoni. Vipi unaishaje? Wakati wamelialia, wewe ndio umesheheni mzigo. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Hii baraka ije, hii baraka ije, hii baraka ije, hii baraka ije, hii baraka ipo, hii baraka ikupate katika jina la Yesu. Yesu ameshinda, Yesu amehakikishwa. Yeye ambaye amekuwa tested, amekuwa tried na akashindikana, amewekewa mitego na akategua mitego. Mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Ametuokoa, ametutoa, ametupandisha, tuko pamoja naye, tunatembea naye, tunakula naye, tunaishi naye, tunashauriana naye, tunafurahi pamoja na yeye. Oh, tunarukaruka na yeye, tuna raha pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Sitawacha peke yenu, sitawacha yatima. Tazama niko pamoja na nyinyi popote mtakapoenda, niko na nyinyi. Yeye aliyeshinda majangwa haya yuko na wewe. Ndio maana ujapopita popote pale, niko na wewe, usiogope. Hutaacha kuzaa na hautazaa mapooza. Mambo yatakaa sawa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, jiunganishe na baraka hizi. Inua mikono yako juu, jiunganishe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako.